Ushawahi katika mgomo kama ule wa jana na juzi?
Eh.
Hii ni true story, ilinitendekea.
Eh. Eh.
Umepanda motorbike, anakwambia wacha tupite na vichochoroni, anajaribu kukwepa upande mwingine.
Ehe. Anakwepa jam kule.
Yaani vile ambavyo nimeshikilia roho, kichochoro hujawahi kukipitia kabisa.
Huyu ananipeleka
Sijui wanajuaje hivi vichochoro.
sasa. Heri huyo kichochoro. Ha?
Ananipitisha mahali, yani kila saa naenda nikimwangalia kwa side mirror pale, bosi tuko salama, lakini bosi tutatokea kule ninakokwenda.
Alafu humjui
Simjui. I am telling you, mpaka mwisho sasa amenifikisha nyumbani.
na huna nguvu za kujitetea.
Hey. Ui.
Anyway, poleni sana.
Jamani, huu mgomo ulitupitisha mambo.
Ni vizuri kufanya mazoezi. Watu wamejifunza sana kwamba tenga muda wa mazoezi, kwa sababu unatembea kidogo kifua kimezima kabisa.
Yes.
Wacheni kutumia vitu ambavyo vinawaathiri katika mapafu yenu na afya zenu.
Naam. Ehe.
Ujue hicho kitu unavuruta vuruta, kuna siku kitakusumbua sana.
Yes. Na habari ikawafikia pale jana.
Haya, habari imewafikia.
Na baada ya siku 7 hatujui.
Habari tutajua mbivu na mbichi.